Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Jua halijaumbwa, mwezi havijaumbwa. Swali ni kwamba nuru ilitoka wapi? Mstari wa 14, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana, ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Sasa hiyo siku ya kwanza, hiyo nuru ilitoka wapi? Ilitoka wapi? Tofauti inakuja hapa. Nafikiri ndio alichokuwa anataka huyu, sijui kama ndicho alikuwa anataka. Lakini najaribu tu kufafanua kwa uelewa wangu mdogo juu ya mafungu. Wewe ukiwa na uelewa mkubwa unaweza ukaongezea zaidi pia, au kumsaidia mwenzako. Nuru ilitoka wapi siku ya kwanza? Maana jua lilikuwa halijakuwepo. Alafu anasema ikawa nuru. Alipoamuru tu ikawa nuru. Ilitoka wapi? Ilitoka hapa. Hapa kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza ni kwamba yawezekana, kama mmeshasikia sana kwa wanatheolojia wakiwa na utata wanatumia neno yawezekana au huenda. Yawezekana kwa kuwa mbingu na nchi ziliumbwa hapo mwanzo, na jua na mwezi ni sehemu ya mbingu, maana ziko kwenye mbingu ya pili. Mnajua anaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, sio mbingu ya kwake. Kwa sababu ukisema mbingu ya kwake ina maana alikuwa anaishi wapi na yeye ni wa milele. Alipoumba mbingu na nchi ni mbingu hizi mbili tulizojifunza jana. Sasa alipoumba mbingu na nchi, kumbuka na jua ni sehemu ya mbingu ya pili. Kwa hiyo wanatheolojia wanasema huenda jua na mwezi viliumbwa hapo mwanzo, lakini vikawa kana kwamba vimefunikwa na pazia. Ukumbuke kwamba hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, alafu akaja akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Hatujui ilipita miaka mingapi, hatujui ulipita muda kiasi gani. Ile Biblia iko kimya kwamba alipoumba mbingu na nchi, alafu Mungu akasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, haijulikani ilipita muda gani. Ila ukisoma juu juu unaona ni kama matukio yamefuatana. Sasa nuru ilitoka wapi siku ya kwanza wakati hapakuwa na hiyo? Kwa hiyo nadharia ya kwanza inasema huenda hivi vyanzo vya asili vya mwanga hivi viwili, jua na mwezi, vilipoumbwa hapo mwanzo vilifunikwa. Alafu ilipofika siku ya nne ikawa kana kwamba Mungu anaondoa lile pazia, halafu vikaleta mwanga. Lakini hiyo nadharia huenda haina uhakika. Chenye uhakika ni hivi, kile Biblia inachosema viliumbwa siku ya nne, hicho ndio chenye uhakika. Nadharia ya pili ni chenye uhakika. Sasa kama hiki ndio chenye uhakika, kwa sababu Biblia imesema viliumbwa siku ya nne, sasa siku ya kwanza ni wapi? Munue ni. Siku ya kwanza hii vilitoa wapi? Hii dunia ilitoa wapi mwanga? Na walijuaje kutofautisha kwamba ni usiku? Maana ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Walitofautishaje? Jua halijakuwepo siku ya kwanza na ya pili na ya tatu, ikiwa ndio vinavyotumika kutofautisha majira na siku na kadhalika. Sasa hiki kitabu cha Yohana 1 kinatupatia nuru kidogo. Hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amina.
Kwa hiyo lile giza la siku ya kwanza ikawa nuru siku ya kwanza, wakati majua hayajakuwepo na mwezi, na siku ya pili huyo ambaye giza halikuweza nuru yake ndiye alikuwa nuru siku hizo tatu. Hata msipompa amina, ndio yeye huyo. Sasa kama unakasirika kwamba Yesu alikuwa nuru, hautaki hata kumpa amina Yesu, shauri zako. Giza halikuiweza. Alafu hiyo hali ya siku ya kwanza ambapo hapakuwa na jua wala mwezi, hali ya siku ya pili ambapo hapakuwa na jua wala mwezi, hali ya siku ya tatu ambapo hapakuwa na jua wala mwezi, inakuja kujirudia Yerusalemu mpya. Maana imeandikwa, mji ule hauhitaji jua wala mwezi, bali mwana kondoo ndiye nuru ya huo mji. Kwa hiyo hiyo hali inakuja kujirudia, na itamani kuiona na mimi. Wewe unapenda kuiona? Ambapo hatuna kuangalia jua, lakini tunajua tu sasa hivi ni saa 6. Hatuna haja ya kuangalia jua wala saa. Tunajua tu sasa hivi ni saa 8 za usiku, maana mwana kondoo ndiye nuru mwenyewe. Mji ule hautakuwa na usiku wala mchana. Nifafanulie zaka na sadaka.